Asilimia kubwa ya wanawake nchini hususani maeneo ya pwani wameonekana kuathirika zaidi na matumizi ya vipodozi hivyo vyenye kemikali kali vilivyo na mchanganyiko wa kemiko nyingi na kusababisha kupoteza ubora wa ngozi zao. Dr. Mary Bendera kutoka kituo cha afya cha Ngamiani anasema lazima jamii ibadilike kwenye jambo hilo.
Ushauri wangu kwenye jamii, ninawaomba kabisa wasitumie vipodozi vyenye kemikali kali, kwa sababu madhara yake ni ya muda mrefu, ni permanent madhara. Kwa hiyo ninawaomba jamii wasipende kutumia vipodozi vyenye kemiko kali, watumie vitu vya asili, natural thing, kama ni sabuni au vitu vya kawaida kuliko kutumia vipodozi vyenye kemikali.
Je, ni madhara gani wanakutana nayo watu wanaotumia vipodozi vyenye kemikali?
Vinaleta madhara mengi katika miili yetu. Mwili wa binadamu unatakiwa utumie vitu vya asili, natural thing, lakini watu wengine, vijana na hata wazee wanapenda kutumia vipodozi vyenye kemikali kali na wanavitumia kwa muda mrefu, na zile kemikali au vipodozi vinasababisha madhara kwenye ngozi. Ngozi inaweza iwe inapata kansa, na kansa inasababishwa na hizo kemikali wanazozitumia zikipenya kwenye ngozi, vile vinyweleo vinaziba, na vikiziba sasa ngozi yenyewe ina react, na ikishaleta ile reaction inasababisha kansa.
Kwa upande wa wafanyabiashara wa vipodozi akiwemo Omar Kidege, wamekiri kuwa vipo baadhi ya vipodozi ambavyo ni hatari kwa matumizi ya binadamu ambavyo vimekuwa vikiuzwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao si waaminifu.
Wanawake wengi wanaharibika kwa sababu ya kutumia vipodozi ambavyo havijathibitishwa na TBS. Na wengi wao unaweza ukatumia tu kipodozi kimoja peke yake, unaweza ukachukua hata ni Kokodemu ile, unaweza ukapaka tu ukaweka ngozi vizuri. Lakini mathalani mtu akachukua kama hiyo Kokodemu au Carolight mfano, akachanganya na tubu zisizopungua hata ni nne na maji, matokeo yake ndo anamletea ngozi kuaffect, inamletea madhara baadaye, kuungua, kuona madoa. Lakini unaweza kutumia lotion tu yenyewe kama yenyewe, inaweza kuwa tu vizuri, ukawa vizuri, isiletee madhara yoyote.
Na washauri wasichana wenzangu kwamba wasitumie mikorogo ya vipodozi, maana ukibadilisha vipodozi vina athari, vinaweza vikaharibu ngozi yako. Kwa mfano, ukiwa mweusi unakuwa mweupe, sasa unashindwa kurudi katika hali yako ya ile ya awali, ngozi umeiharibu.
Mara kwa mara serikali imekuwa ikipinga matumizi ya vipodozi vyenye madhara kwa binadamu, lakini kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiendelea kuviuza kisiri na hivyo kuendelea kusababisha madhara kwa jamii. Winifrida Paul, Tanga Television.